Madarasa, maji na njia. Hayo ndio masuala ninayoyapa kipaumbele kwa sasa. Wakati nimeingia nimekuta tarafa 200 kama na 50 hazina vituo vya afya. Nataka niwaahidi kwamba tarafa zote 200 na ambazo hazina vituo vya afya wanakwenda kupata vituo vya afya. Lakini uhaba wa madarasa, nimetoa maelekezo fedha tunayoikusanya kwenye tozo iende pia ikajenge vituo vya afya, lakini na madarasa. Lakini nataka niwaambie nina kifedha kingine nimekipata pahali, tunakwenda kumaliza madarasa yote yanayotakiwa. Nikisema hivi, Tanzania oye! Nikisema hivi sina maana kwamba madarasa yote, na nimeambiwa kuna uhaba madarasa 11,000, waziri ndio, lakini fedha tuliyoipigia mahesabu itajenga madarasa 15,000. Na nikisema hivi sina maana kwamba halmashauri mnao fedha au wenye fedha nyingi, hiyo fedha itakuwa exempted kwenye kujenga madarasa. Hapana, ni ile ambayo serikali kuu itatafuta na ile halmashauri. Kwa zile halmashauri zenye uwezo tutakwenda kushirikiana kujenga madarasa hayo 15,000. Kama alivyosema waziri, ikifika Januari mwakani watoto wote wote waingie shule kwa pamoja.